Kuchukua fursa hii pia kutoa shukurani zetu za dhati kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja tokea mwanzo mpaka tarehe 23 juzi, ambapo majengo haya ya wakazi 644 ya waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya ufunguzi uliofanyika tarehe 23 mwezi wa 3 juzi, pamoja na ufunguzi huo kulikuwepo na maelekezo mbalimbali ambayo yaliambatana na ufunguzi huo, lakini moja wapo kubwa lilikuwa ni la ridhaa iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwamba wale wote waliokuwa wakaazi wa eneo hili 644 sasa wameruhusiwa kuweza kuuziwa nyumba hizi kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Lakini pia kulikuwa kuna maelekezo ya ziada ya kwamba pamoja na kuuziwa kwa kuzingatia hali zao za kimaisha, pia yalitolewa maelekezo kwamba gharama watakazopewa ziwe ni zinazohusisha nyumba pekee. Kwa maana ya kwamba hapatokuwa na thamani ya ardhi pamoja na miundombinu ya jumuiya. Tunaposema miundombinu ya jumuiya, kuna corridors, kuna maeneo ya lifti, kuna maeneo haya ya nje. Kwa hiyo gharama pekee ambayo wanapaswa kulipa ni zile zinazohusisha nyumba pekee. Kwa hiyo Wakala wa Majengo Tanzania TBA tulianza kufanyia kazi maelekezo hayo mara moja tokea jana. Watu hawajapumzika kuhakikisha wanafanya ukokotozi wa gharama hizo, na tunashukuru kwamba tayari tumeshakamilisha, na taratibu zinazofuata ni za kiserikali kwa maana ya kupata vibali na taratibu nyingine. Baada ya hapo gharama hizo wataanza kupewa wahusika. Lakini zoezi hili halina mahusiano kabisa na taratibu za kukabidhiwa au kuanza kutumia nyumba hizi. Kwa hiyo tumeweka tayari utaratibu mzuri wa hawa wakazi kuanza kuhamia, kwa sababu kimsingi nyumba hizi si kwamba wanakabidhiwa funguo, hapana, ni taratibu za makabidhiano. Kuna fomu maalum ambazo tayari zimeshaandaliwa zitakazokuwa zinahusisha hali ya halisi ya nyumba zote wakati wa kukabidhiwa, lakini pia watapewa barua za ofa kwa maana ya barua za toleo ambazo zitakuwa zinaashiria sasa kwamba wamepewa nyumba hizi kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Kwa hiyo tayari tumeshaweka utaratibu na wakazi wa kwanza kukabidhiwa, kwa sababu ni zoezi refu, tutaanza na wakazi 144 ambao tayari wamepangwa kwenye schedule kwa siku ya Jumatatu. Watakabidhiwa kwa maana itapitiwa nyumba moja baada ya nyingine. Mkazi husika ataangalia elements zote na kujazwa kwenye hiyo form. Kama ni mlango atathibitisha uko sawa, kama ni madirisha atathibitisha yako sawa, rangi, kila element ya nyumba itathibitishwa na atakagua mwenyewe, itajazwa kwenye form. Mpangaji mnunuzi atapaswa kusign kwamba ameridhika na hali ya nyumba, na upande wa TBA afisa atakayekuwa na kabidhi atasign rasmi, hizo nyumba zitakuwa zimekabidhiwa pamoja na funguo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tumeshajipanga vyema na tumekamilisha taratibu. Ofisi zetu zote zitakuwa hapa, watakaokuwa wanahudumia. Tutakuwa na ofisi hapa kuhakikisha hili zoezi linaenda kwa utaratibu na halitochelewa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu wataanza 144, tutaenda kwa utaratibu huo. Tayari tumeshaandaa schedule ambayo tumeishare na wenzetu ili wawe wanafika wale mwafaka tu wanaotakiwa kukabidhiwa kwa siku husika. Kwa hiyo kwa sasa ndio taratibu hizo zinazoendelea. Tumeona ni vyema tutoe taarifa, maana watu hizi siku mbili tatu ambazo tumekuwa tukifanya maandalizi na wakazi watarajiwa wa hapa wanafahamu na wanajua kwamba Jumatatu ndo tulikubaliana kuanza zoezi hilo la makabidhiano, basi kusije kuwa na taarifa nyingine ambazo si sahihi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuliweke hili swala likae wazi kwamba taratibu zinaendelea na kuanzia Jumatatu wakazi hawa wataanza kukabidhiwa rasmi ili waanze kutumia majengo au nyumba zao hizi.
Kwenye eneo hilo hilo, pengine wale ambao watashindwa kulipia itakuwaje?
Labda niliweke wazi kwanza. Niliweke wazi tufahamu kwamba yalikuwepo maelekezo kwanza ya hawa watu kukaa kwa kipindi cha miaka 5 bila kulipa kodi, lakini wamehimizwa kwamba ni vyema wakajitahidi kuanza kulipa mapema. Lakini bado tunawahimiza kufanya hivyo Lakini wana leverage ya muda hapa ambao wanaweza wakaendelea kujipanga, na mikataba ya mauzo ya nyumba za serikali kwa utaratibu wa kawaida iko rafiki, kwa sababu ile mikataba inakuwa na utaratibu wa malipo, tunaita ni schedule of payment. Ule utaratibu wa malipo na ambao wakazi hawa watakuwa nayo, wanapendekeza wenyewe kutokana na uwezo wao wa kulipa kwa kipindi cha miaka 10. Kila mtu ana uwezo wake. Kuna mtu anaweza akasema mimi na uwezo wa kulipa miaka 5, nitakuwa nalipa milioni milioni kila mwezi. Lakini kuna mwingine anasema mimi uwezo wangu mdogo, nitakuwa nalipa 100,000 kila mwezi, ili mradi tu schedule yako ya malipo isipite miaka 10.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.